Baki hapo, baki hapo. Twende na sifa nyingine, maana ziko 15 hizi hapa, kabla tunamaliza tutakuwa kazi kidogo. Ya pili, sifa yenu ya kina dada wote, ninyi hamkuumbwa kwa ajili ya ugomvi. Tuliyeumbwa kwa ugomvi ni sisi. Naiona mimi, naona mwenyewe, naiona hilo. Mimi ndio niliumbwa na hawa wavulana tumeumbwa ugomvi na sisi. Tandika moja tu hapa ngumi wewe, meno yote yanasigana humo ndani. Lakini ninyi hamna, ninyi mliumbwa kwa upole na amani tu. Kupigana mwezi kama mtapigana angalau mnaumana meno, mnalazana chini, unaona? Ukiona kina dada wanagombana, ujue kuna lipyoto, kuna sakubimbi aliyewagombanisha. Vinginevyo hamwezi. Ndio hivyo. Ndio maana hata hapa tukifungua televisheni hapa, tufungue televisheni hapa, nyinyi nyote mtazame. Hiyo vijana kiona, weka ngumi hapo, weka ngumi. Mkiona mnagombanishwa, jaribuni wewe unagombanisha. Nyinyi wenyewe hamgombani. Ni kucheka, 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 mmeombea hiyo ni cheo au mnagombea kitu gani? Unaona? Vinginevyo ninyi sifa yenu ni upole na amani. Sifa ya tatu ya kwenu binti zangu ni uvumilivu wa malezi. Uvumilivu wa malezi. Ninyi ndio mnaweza kumlea, ndio wewe binti yetu. Wewe ndio unaweza kumbembeleza mtoto. Kwanza jana tumetoa mfano, umejifunza jinsi ya kumlea mtoto kwenye mdoli wako, unambembeleza, unamlaza mdoli wenyewe kigunzi tu, umefanya mazoezi chungu mzima ya kumlea mtoto, na ukiolewa manake malezi kama hayo hayo kumlea mumeo ambaye ni mdoli mkubwa zaidi. Unaona? Kwa hiyo kuna mazoezi. Sina uvumilivu wa malezi. Ndio maana katika familia yako mtoto ukimwachia baba anapata kazi. Sababu yeye uvumilivu wa malezi hana. Mtoto anapoanza kulia anamwambia nyamaza, Maria takukata mwezi. Ndio malezi ya baba. Kwa hiyo ndugu Ifusi, kuna vijana wanauza mishikaki yenyewe, wanapitisha mtu madirishani, anapitisha hivi. Mzazi alipokuwa anatembea kijana ndio anatishwa huyu, bila shaka joto, mvua kwanza, hivyo vitu mvua kweli, alivishwa makoti na kwa utafikiri anakwenda sijui Atlantic. Sasa akavushwa naye makoti yale, akaanza kumwagiwa maji pale, wakamleta na mtoto mwingine mdogo, wakamleta pale karibu pale, mtoto unamlea mtoto akakaa vizuri, ni nini? Hiyo ndio sifa yenu. Vinginevyo sisi kama tungelelewa na kina baba, makovu tu vichwani mwa makwezi tulikuwa tunakula sisi siku zote. Kwa hiyo sifa ya kwenu. Sifa ya nne, tunakwenda kwa haraka haraka sasa leo tumalize. Sifa ya mapema na kusaidia. Hii sifa ya kwenu. Piga wine pale na mitungi. Ndio maana kaenda kwa Yesu. Yesu yani ilinoga kurudisha. Kwa sababu amekuja Yesu eti siku ya sikukuu anasema wewe umeweka divai nzuri mpaka saa hizi, wengine tungekuwa saa hizi ndio kutuletea ile divai ya ovyo ovyo kwa wao. Wala yote mawili yanafanya kazi karibu sawa. Na muunganiko kutoka lepe hili mpaka lepe la pili, muunganiko wake ni madhubuti. Kwa hiyo inakuwa kama ninyi akina dada mna mlango wa sita wa kuonea mambo. Tuna milango mitano ya maarifa. Nini na nini jamani? Milango ya maarifa. Yaani sitakwenda kwenye kubwa huko, mimi naweza na kusaidia. Na hapa hapo binti zangu.
Wa kweli kabisa. Ndio maana katika familia unaweza kukuta wewe mama umeolewa, wewe ndio mzuri, wewe ndio nini, lakini inawezekana huyu jamaa mwenyewe ya mtu. Sasa kwa nini makamu asichukue namba mapema na kusaidia mapema? Sasa ubongo wangu unafanya kazi ndio hivyo, lakini nikipaasa tu hapa ya kutuliza, kwa sababu wanaweza kuonja tatizo la mtu. Sifa ya kufanyika kutuliza. Hawa wachungaji, ndio maana mimi nasema hata mimi ningeweza kufanya kazi hiyo, hata mimi ningeweza kufanya tena kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu najua inaweza kufanyika. Jambo hili linakwenda kwa kisayansi. Hoja ziko tatu kwa nini akina dada nyinyi mkienda kwenye makongamano mnaweza mkaanguka kirahisi kabisa. Hoja ya kwanza ni kwa sababu kuna mfumo tofauti wa hisia kati yenu ninyi na wanaume. Hoja ya kwanza, mfumo wa kwenu wa hisia ni mfumo wa kwamba jambo hili liko hivi. Mfumo wa kwenu kwa Kiingereza unaitwa mila. Ninyi mnatishika. Najua huyu na yake nikimsimamisha muda mrefu. Ya kwanza hili najua na kwenda kwenye swala lile la unaona, yaani vitu kama hivi vya katika hotuba na talaka na nini, hayo ndio matatizo ya mahubiri katika makongamano, sio Injili. Injili ni neno la Mungu la kufurahisha. Wewe ukifika mahali kama hapa unatishwa na wakutishika zaidi. Wewe simama pale. Sasa hivi nisimsimamishe kwa namna hii, ndio maana vitu vinakuwa vichache katika makongamano. Ninapozungumza habari za madeni, nazungumzia madeni, Marekani yenyewe ni madeni. Miguu ndio iko miguu mizito, kiwiliwili chepesi. Sasa mimi mwenyewe naweza kwa sasa tayari najua sasa hivi wameshaiva. Kutoka hapo ili waanguke, kuna mambo mawili tu ya kufanya: au unatumia sauti au unasukuma. Hiyo ndio namna zake. Kama huyu hapa sasa amekwisha ingiza katika uoga, damu yake ilijaa huko, na mimi ananiona mtu wa ajabu. Nikieleza hey! Power of the voice. Ndio maana kina kaka labda aliyezubazubaa yule anaanguka, anaangalia upuuzi wala tafuta hela. Ningewaleka zaidi akina mama. Kanisa langu akina dada wote mnapenda kupendwa. Nasema hapana, mimi siwezi kupelekwa na miaka na miaka. Ndio hapo dai ndoa. Dai ndoa. Mwambie yule kijana unayekaa naye, wewe ndoa ni sakramenti, na sakramenti hii hapa inachotakiwa ni sisi kwenda kuambia watu kwamba tunapendana. Tuna sakramenti ya ndoa tunaifunga ni sisi, padre ni shahidi tu. Na katika sakramenti ya ndoa hakuhitajiki nguo mpya wala hakuhitajiki nyumba mpya wala hakuhitajiki sherehe yoyote wala sio sendofu wala nini. Hii ni sakramenti tu, tusiogope, twende. Siku ile wewe hatukunywa soda yoyote wala hatukuwa na bia yoyote wala. Sasa jambo lile ambalo tunapendana tukalirudia hadharani kanisani, padre na watu wengine washuhudie. Anzeni kudai ninyi. Ndoa waanze kudai nani jamani? Dai ninyi. Vinginevyo ukiamini tu na kupenda tu kwa moyo, nakwambia umeisha. Kidogo alikuwa nikae naye tu, nikimwona mmoja nampenda mzuri, huyo namtelekeza, namchukua mwingine.
Namtelekeza, namchukua. Kwa hiyo yeye katika uongo zake tisa zile alikuwa anatumia kukudanganya wewe, kudanganya wewe mpaka maisha yako.